Wana-Mazingira wametoa wito kwa Wakenya kukumbatia nishati mbadala ili kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na kupunguza athari za ukame. Wana-Mazingira hao wametetea zaidi marekebisho ya teknolojia ibuka za kupunguza viwango vya gesi hatari ya kaboni ili kuimarisha uzalishaji kawi safi na endelevu. Joseph Wahungu na taslifu kamili.
Katika azma ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na athari zake, ikiwa ni pamoja na ongezeko la joto duniani, mabadiliko ya mifumo ya hali ya anga na ongezeko la viwango vya maji baharini, miongoni mwa changamoto nyingine, Wakenya wamehimizwa kukumbatia nishati mbadala. Kwa mujibu wa Grace Rie, ambaye ni mtetezi wa matumizi ya nishati mbadala, teknolojia ibuka kama vile matumizi ya gesi asilia badala ya kuni katika mapishi na nishati ya jua yatasaidia kupunguza utoaji gesi chafu inayochafua mazingira na hivyo kuokoa taifa kutokana na athari za matumizi ya makaa ya mawe na mafuta ambayo husababisha uharibifu kwa mazingira na uchumi.
We are sensitizing people, both youths, countries, different countries. This also includes the farmers and also trying to sensitize also the government to be able to support their country people to embrace green energy or the use of this new technology that is not affecting our ozone layer.
Kufuatia marekebisho yenye mswada wa hazina ya usawishwaji maeneo bunge CDF uliotiwa saini na Rais William Ruto kuidhinisha kiwango cha asilimia 5 ya fedha kwa hazina za CDF kutengewa shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kupitia upanuzi wa utandu wa misitu, uhamasisho mashinani na uzalishaji miche ya miti. Rie alitoa wito kwa wabunge kutumia kikamilifu fedha hizo kupiga jeki juhudi za uhifadhi vijijini.
People are cutting down trees so much, so we find that the rains that we used to get, the seasonal rains that we used to get, we are not getting them nowadays. And that is why I as a young person, I'm trying so much to sensitize the youths, to also sensitize the farmers to be able to move to the green energy.
Usemi huu uliungwa mkono na Moses Muya ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Hearts of Green ambalo linatetea uhifadhi wa mazingira.
We are also urging our fellow Kenyans to try as much as possible to embrace energy efficient ways so that we can try as much as possible to reduce the emissions that we have.
Joseph Wahungu, Kurunzi Mashinani.